Karibu sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na leo nakuletea ile ahadi yangu ambayo nilisema nitaweza kutimizia ya kukuletea muujiza mkubwa sana katika historia ya Kanisa Katoliki uliotokea kwa maombezi ya Bikira Maria baada ya kusali Rozari Takatifu. Inaletwa kwako na mimi Leobinus Renatus. Na huu ni muujiza wa Lepanto. Ulifanyika mnamo Oktoba 7 mwaka 1571 na ni mojawapo ya matukio makubwa katika historia ya Kanisa Katoliki yanayohusishwa na sala ya Rozari Takatifu. Malengo ya vita vya Lepanto. Vita vya Lepanto vilipigwa kati ya Muungano wa Kikristo Holy League na dola la Ottoman. Lengo kuu la vita hivi lilikuwa ni kulinda Ulaya ya Kikristo dhidi ya uvamizi wa Ottoman. Dola ya Ottoman chini ya Sultani Selim wa pili ilikuwa na lengo la kupanua utawala wao katika Ulaya na kutawala bahari ya Mediterania. Walikuwa wakivamia maeneo ya Wakristo na kulikuwa na hofu kubwa kwamba wangeuteka mji wa Venice na Roma, hivyo kuhatarisha ufalme wa Kikristo. Lengo la pili ilikuwa ni kuzuia kuenea kwa Uislamu barani Ulaya. Dola ya Ottoman ilikuwa na mpango wa kueneza Uislamu kupitia vita na kuharibu madola ya Kikristo, jambo ambalo lilitisha imani na utamaduni wa Ulaya nzima. Jinsi sala ya Rozari ilivyohusishwa na ushindi. Papa Pius wa tano akiwa na hofu kubwa juu ya hali hiyo, aliamuru Wakristo wote ulimwenguni kuomba sala ya Rozari kwa nia ya kupata ushindi dhidi ya Ottoman, kwa kuwa majeshi ya Kikristo yalikuwa madogo ikilinganishwa na majeshi makubwa ya Ottoman. Sala zilionekana kuwa tegemeo kuu kwa Wakristo. Mnamo Oktoba 7 mwaka 1571, muunganiko wa Kikristo ulipata ushindi mkubwa dhidi ya majeshi ya Ottoman katika mapigano ya bahari ya Lepanto yaliyojiri katika guba ya Patras karibu na Lepanto, leo ambayo inaitwa Ugiriki. Ushindi huo ulionekana kuwa wa kimiujiza kwa sababu majeshi ya Kikristo yalikuwa madogo na dhaifu kuliko majeshi ya Ottoman. Papa Pius wa tano alitambua ushindi huo kwa matokeo ya maombezi ya Bikira Maria kupitia sala ya Rozari. Kutokana na muujiza huu, Oktoba 7 ilitangazwa kuwa sikukuu ya Bikira Maria wa Rozari Takatifu, na ushindi huu ulisaidia sana kuzuia upanuzi wa Ottoman katika Ulaya ya Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka umeweza kuyapata makala haya yanayohusu hii historia kubwa, na hapa bila shaka utakuwa una deni juu yangu kwa sababu niliahidi na leo nimeweza kutimiza ahadi yangu. Naomba tuendelee kusubscribe, kushare kwa wingi video zetu hizi ili ziweze kuwafikia Wakristo wengi na watu wa dini zote, ili waweze kupata kutambua ukuu na ukubwa wa Mungu Baba Mwenyezi, ukuu wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi huku duniani, kwetu sisi sote, mimi na wewe wanadamu.